Okay, first of all, my name is Peter Otieno Uno. Mimi ni mkazi wa Mombasa hapa. Nimehuzunika sana nilipopata habari ya mzee wetu ambao tunampenda sana, Baba Raila Amolo Odinga. Nilikuwa kwangu nyumbani na nikapata habari mzee ametuacha, na tumehuzunika sana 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 sana. Na let me take my condolences to the family of Raila Amolo Odinga, to the entire ODM fraternity, and to the whole nation. We have lost a prominent person, we have lost a father, we have lost a leader, a person that brought changes, a lot of changes to our nation. So tuko na huzuni sana, na sana sana kama jamii ya Wajaluo tumepoteza baba ambayo ni unifying factor. Ametuunganisha, amesimama na jamii yake kwa miaka nyingi. Kila kitu ambayo tumepata kama jamii, yeye ndiye ametufanya tukapata. For that reason, mi sina mengi leo. Kenye naweza sema ni kuomba tu jamii yetu wakuwe na utulivu, wakuwe na unity, sababu Mungu ndio analeta kiongozi na Mungu ndio anapeana. Kwa hivyo hatuwezi kaa kama yatima. Tunajua Mungu atatupatia mwingine ambayo atakuwa na sisi. Hiyo tu, lakini for the ODM fraternity, let us remain united. And this is just the beginning. Tusigawanyike, tusambaratike, tukue strong na to maintain ile legacy ya baba ambayo amekuwa akipigania. Amepigania uhuru, amepigania devolution, mambo mengi ambayo leo tunajivunia kwa sababu yake. Ni mtu ambaye amekuwa korokoroni, ametochwa, amefanywa mambo makubwa makubwa. Kwa hivyo Wakenya na sisi sote pamoja tumepoteza kiongozi na tumepoteza baba yetu. May the Lord rest his soul in eternal peace.
Leo tunaomboleza, labda utanieleza unamkumbukaje Raila?
Kwa majina naitwa J Mwalage, mimi ni mkazi wa Mombasa. Taarifa hizi nimezipata nyumbani, nikaona wacha nikuje hapa niomboleze na wenzangu tuweze kushirikiana nao. Kwa kweli imenisikitisha sana, maana mimi nimekuwa die hard wa Raila mkubwa sana kama kiongozi wetu hapa Pwani wa ODM. Tumepoteza mtu muhimu sana katika taifa letu la Kenya, na pia tumepoteza mshauri wa maana katika serikali yetu ya Kenya. So tunasikitika zaidi na hatuoni kama tunaweza kupata kiongozi kama Raila Amolo Odinga kulingana na mambo yale machache aliyoyafanya mbele ya Mwenyezi Mungu anayatambua, kuanzia tukiangalia devolution, tukiangalia mambo ya demokrasi, kutetea watu na pia hata kusuilisha wakati serikali inataka kuingia katika mizozo, na pia kujaribu sana kuokoa taifa la Kenya lisiende mkono mwingine. Amekuwa mshauri wa maana sana karibu. Kwa hivyo sisi kama wana ODM tumesikitika zaidi, bali tu tunaomba watu wa Mombasa na pia matabaka mengine tuwe pamoja kama kwenye chama cha ODM, tuendelee kufata mkondo wa Baba Raila Amolo Odinga. Kwa kweli tumepoteza, pamoja na familia yake tunaomboleza Mama Ida, tunaomboleza pamoja na yeye na pia na ndugu zetu pale Kisumu. Basi tungeliomba hivi serikali ya Kenya, maana baba amekufa akiwa ndani ya serikali, iwe tuwezeshe watu wa Mombasa na sisi ione tufanyie mipango ya kuenda kuhudhuria siku ile mipango ya mazishi itakamilika, na sisi tuweze kupelekwa tukahudhurie mazishi ya baba wetu Raila Amolo Odinga mpendwa katika taifa letu. Kwa hivyo tumesikitika sana, tunasema pole pole, na pia tuzidi kuomboleza. Kitu tunaomba tu tuwe na amani, tuwe na umoja na tuzidi kupendana kama vile baba alipenda wa Kenya. Kwa kweli ametuacha mahali pagumu sana, taifa likiwa la yumba yumba. So hatujui hapo mbele ni nini, lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu. Pia miaka Mungu aliyempatia yaweza kuwa ilikuwa ni upendo wa Mwenyezi Mungu kumfikisha hapo. Kwa hivyo hatuna mengi zaidi, lakini tu bado sisi tuna machungu mengi sana. Tunaomba Mungu aweze kutupatia mwingine.
Asante sana. Kama mwanachama wa ODM, mfuasi sugu wa ODM, labda utatueleza kifo hiki kimekufikia, wasikiaje, na labda mipangilio ni ipi ya wanachama wa ODM? Anza na majina tafadhali.
Jambo la kwanza, mimi naitwa Rafael Ondiek Odieny Wakaya. Mimi ni mkazi wa Mombasa, natoka Ziwa la Ng'ombe, Nyali constituency.
Jambo la kwanza, sisi kama watu wa ODM tumesema pole, na tumesema pole sana kwa sababu baba amepigania demokrasia. Leo ni miaka 50, na ukienda katika kitabu cha Raila mwenyewe marehemu, The Flame of Freedom, utapata kama Raila amefanya summary katika hicho kitabu. Kwa hivyo sisi tukae faraga, Rais Ruto aonyeshe Wakenya tunakwenda wapi, na nchi iwe na utulivu, na yale yote Raila amesema na yale villages zote Raila amezunguka katika this republic, tuwe na amani, kwa sababu wakati kama huu ndio tunataka muondoko mpya, na muondoko yale yataletwa na baraka na GNC na wazee na wale mama ambao kwamba wamebobea. Tuwe watulivu na tumpe baba heshima zake, kwa sababu baba amepigania demokrasia kuanzia 1980 na baba ni kiungo muhimu. Naweza kusema Raila Amolo Odinga leo akienda zake, Mwenyezi Mungu alipanga, lakini naweza kusema pengo imebaki kubwa, kwa sababu huyu mzee alikuwa na roho nzito, kwa sababu amenyang'anywa mara nne, lakini anatuliza nchi. Lakini wale watu hawamjui wamemtukana sana. Mimi nasema pole kwao, kwa sababu walikuwa wakitukana yule mtu hawamjui vizuri. Hivi leo tuanze leo na twende kesho na twende kesho kutwa, yule alikuwa akimtukana Raila ataona yule Raila ulikuwa ukimtukana ni Raila gani, na yule Raila ameaga dunia ni Raila gani? Basi naweza kusema wananchi wakae na imani, sisi zote 43 kabila tuwe na utulivu na tupeleke baba kwa wakati wake mzuri, wakati wa mazishi. Sitaki vurugu. Rais Ruto atoe muondoko mzuri, viongozi wote Afrika nzima, dunia itakuja hapa. Tunataka tuone macho ya Wakenya vile watampeleka Raila kaburini bila matatizo yoyote. Asante sana. Thank you very much.
Labda mwingine atupatie maoni yake, utatueleza habari hizi umezipata vipi na labda mwelekeo ni upi wewe kama resident wa Mombasa.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Henry Wanyoike, na kusema kweli kwangu hakukuwa na stima, hata niliweka niliposikia hii habari, lakini sikuweko kwa sababu nilikuwa stage na nikasikia eti imetokelezea. Na kusema kweli, Kenya tumepoteza kiongozi ambaye wengi hawakumuelewa kama vile ndugu yangu amesema, na ni kweli baba, mimi ninamlinganisha na Elisha kwa Biblia, mwenye alikufa na hakuweza hata ile nguvu yake kuzigawa ziende kwa mtu mwingine, ili ile maono ama ile mapenzi ya Mungu iweze kutimilia, kwa sababu nikiona baba alikuwa anapigania haki na hakuweza kuifikisha mahali angetaka kuona. Alikuwa anapigania haki ya Wakenya, amepigania hii nchi na rekodi yake ama kazi yake ni dhahiri. Hakuna mtu hawezi sema ni nini baba alikuwa anafanya, lakini mawazo yake na moyo wake, Wakenya wengi tulienda tukawa hatukumuelewa. Alikuwa wakati mwingine anaona huku nje vita imekuwa nyingi, yani force ile iko against him iko nyingi sana, mpaka anaingia ndani angaa aweze kupigania akiwa ndani. Lakini pamoja na hiyo, Wakenya hawakumpa nafasi. Kwa hivyo it is very unfortunate kuwa tumempoteza kabla hatujaelewa na hatujapata ni nini kicho alikuwa anataka kufikisha. Lakini pamoja na hiyo tuseme Mungu naye ni wa ajabu, kwa sababu the spirit of Odinga baba imekuja ikaingia kwa Gen Z. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitapungua. Kwa hivyo hata baba tutamwachilia apumzike kwa amani, Na mimi natumaini hakutakuwa na vita na hakutakuwa na shida. Mimi natumaini watu wote wataelewa, wajue hayo ni mapenzi ya Mungu. Mwanzo nikisema ni pole kwa familia na the Luo community, hata Wakenya wote kwa jumla, kwa sababu sisi tunasikia kuna pengo imeingia na mtu wa kujaza ni Mungu atatupatia, kwa sababu si mwanadamu. Kwa hivyo tunasema hayo na nasema pole sana kwetu sisi wa Kenya.
Asante. Labda pia tutapata wa mwisho hapa aweze kutueleza maoni yake, utatuambia labda unahisi vipi na ni kipi utakachomkumbuka baba nacho. Angalia kamera.
Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Mutinda. Mi ni mkaaji wa Mombasa na mi ni mpiga kura wa Ziwa la Ng'ombe ward. Na kitu kimoja nasema, nchi ya Kenya na bara la Afrika tumepoteza kiongozi shupavu Raila Odinga, ambaye ni kiongozi ameacha legacy katika nchi ya Kenya. Tutamkumbuka sana kwa kupigania demokrasia katika nchi yetu ya Kenya, kupigania devolution na pia kupigania utulivu katika nchi yetu ya Kenya. Na si Kenya peke yake, bali hata taifa, hata katika bara la Afrika tumeona akipigania umoja wa bara la Afrika na akitaka mabadiliko katika bara lote la Afrika. Kwa hivyo mi nasema kwamba Kenya, Mungu ametusaidia kufikia hapo, na baba yetu Raila tumeona kwamba ameacha spirit ya ukombozi katika nchi ya Kenya ambayo tayari tunaona inafanya kazi na mayudhi wetu wa Kenya Gen Z. Na hivyo tutamkumbuka kiongozi wetu kwa mageuzi makubwa ambayo ameanzilisha ya ukombozi wa nchi hii, na tukiamini kwamba ile spirit ambayo ameiacha itaendelea, na tunaamini Mungu, maana ndiye anapeana viongozi. Hiyo pengo Raila ameacha, tunaamini kwamba kuna mtu ambaye tayari Mungu amemweka kuijaza hiyo pengo, na tunaamini taifa letu litachukua mkondo mpya wa kisiasa na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo tunaomba pole sana kwa familia, kwa mama na watoto, na hata kwa nchi yote ya Kenya. Tunasema kwamba baba yetu Raila apumzike kwa amani na nchi iwe na utulivu. Na katika mazishi yake tunaomba tu watu wahudhurie na tumsindikishe mzee Raila kwa njia ya amani, na Mungu amweke mahali pazuri peponi.